Wanafunzi 12,000 wa shule za chekechea katika kaunti ya Taita Taveta wamelengwa kunufaika na mpango wa uji ambao umesambazwa katika shule zote za chekechea kwenye kaunti hiyo. Gavana Andrew Mwadime amesema kwamba juhudi hizo ni kuhakikisha elimu inakuwa bora katika kaunti hiyo. Mwandishi wetu Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Wanafunzi wa shule za chekechea katika kaunti ya Taita Taveta baada ya kaunti hii kuweza kuzindua rasmi mpango wa uji katika shule hizo za chekechea. Kama unavyoona nyuma yangu ni baadhi tu ya wanafunzi katika shule ya chekechea ya Nguraru eneo la Wundanyi, ambapo gavana ameweza kuzindua rasmi mpango huu wa uji, na sasa tutakuwa tunapata baadhi ya kauli ambazo wameweza kutoa kuhusiana na uji huu.
Watoto wetu wa shule za chekechea wameweza kuendelea kupata ile uji ya feeding program ambayo ilikuwa imewekwa kwa bajeti yetu, na leo tuko shule ya Nguraru ECD Center ambayo iko kwa constituency ya Taita ama Taita Sub County, na tuko hapa pamoja na gavana wetu ili kuhakikisha kwamba hii uji imefika ama imefikia watoto wetu. Na uzuri wa huu uji ni kwamba saizi tukiangalia kuna shida sana ya chakula, na watoto wengine wakikosa chakula pale nyumbani huwa hawawezi kuhudhuria masomo yao ama hawawezi kufika shuleni. Na vile sasa hii uji imeendelea kuwafikia hawa watoto wetu, imehakikisha kwamba wale watoto ambao hawawezi kupata masomo wanafika shuleni, kwa sababu wakifika shuleni kuna ile uji ambayo inawasaidia.
So lazima msingi uanzie katika hali hii ya chekechea. Ndio maana tupo hapa kuzindua masuala ya uji, na hii ni Taita Taveta nzima kwa wanafunzi wote karibu 12,000 wako hapa. Tuanze programu ya uji ya mwaka huu. So tukishirikiana na wazazi waangalia watoto vizuri, na sisi huku tujaribu kidogo kama jimbo lao, basi utakuta elimu tunajipanga tukiwa changa, tukiendelea juu ndio watoto wanafanya vizuri kabisa.
Huo uji ni mzuri. Tunaufurahia na tumeupenda na tumemshukuru sana Bwana Gavana. Maana hata hizi wiki nyuma uji ulikuwa hauko na ulikuwa ni changamoto sana kwetu sisi wazazi. Maana wakati huu umekuwa mgumu kwa pesa. So tuliposikia kwamba Bwana Gavana ameleta uji, tumesikia kufurahi sana. Na tunamshukuru sana Bwana Gavana wetu wa kujaa. Na Mungu ambariki na azidi kumbariki.
Baadhi ya kauli zao, huku wakisisitiza kwamba wataweka juhudi zote kama serikali kuhakikisha wanafunzi wanaendelea kuwa na hali nzuri katika masomo yao shuleni. Nikiripoti ya TV47 kutoka eneo la Wundanyi, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Nam, shukran Julius Mariki Mwakivo kutoka maeneo hayo ya Taita Taveta. Kwingineko.